Mwendo wa saa 8 hivi hii leo, kliniki inayowahudumia waraibu wa dawa za kulevya, yaani Ngara Methadone Clinic hapa jijini Nairobi, ilikuwa na shughuli isiyo ya kawaida. Wahudumu wa afya walikuwa wakiwapima wote waliofika hapa kuchukua kipimo chao cha dawa ya methadone. Sababu ya hii yote ikitokana na
We had two cases in Ngara. So because of this, we are also advising all health workers, because you do not know whether the next person who walks in there will be a positive case, please protect yourself all the time. Ensure you are wearing a mask. Under no circumstance should you receive a patient without the necessary protection.
Mmoja ni mhudumu wa maabara katika kituo cha afya cha Ngara, wa pili akiwa ni afisa wa kliniki katika hospitali ya Ngara Methadone. Hospitali hizi mbili zikiwa zimetenganishwa na ua tu. Wiki mbili zilizopita hospitali hii iliyoko Ngara ilifungwa baada ya mhudumu mmoja wa afya kupatikana kuwa anaugua ugonjwa wa COVID-19. Kufuatia hayo, wengine 59 walijitenga kwa wiki mbili na siku ya Jumatatu wiki hii walipimwa tena. Kwa mujibu aliyezungumza nasi, afisa huyo katika hospitali ya Ngara Methadone alitaka kupimwa kujua hali yake, uamuzi ambao huenda ukazuia kusambaa kwa ugonjwa huo katika hospitali hizi, haswa kliniki ya Ngara Methadone ambayo imeendelea kuwahudumia waraibu wao. Kwa kawaida kliniki ya Ngara Methadone huwahudumia watu wasiopungua 600 kila siku, kila mmoja akija kuchukua kipimo cha dawa na kuondoka kwenda nyumbani katika maeneo tofauti jijini Nairobi. Kwa sasa maafisa wa afya wana kibarua cha kuwatafuta kati ya watu 700 na 900 ambao walifika hapa kwa kipindi cha wiki mbili zilizopita. Kufikia sasa haijabainika ni wangapi tayari wamepimwa na iwapo kuna hatua zaidi ambazo zitachukuliwa kuhusiana na visa hivi katika hospitali hii. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.